Wanafunzi watatu wa shule ya sekondari Milengwelenge, kata ya Ngazi, tarafa ya Bakilwa, wilaya ya Morogoro, wamefariki dunia na 14 wamejeruhiwa na kulazwa baada ya kupigwa na radi wakiwa kwenye mashindano ya soka. Mwanahabari wetu Devota Minja kutoka Morogoro anaripoti.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya akiambatana na viongozi wa chama na serikali wamefanya ziara kutembelea wananchi hao kutoa salamu za pole pamoja na kujionea mazingira ya tukio yalivyotokea, ambapo wamewataka wananchi hao kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu, ambapo walitoa mchango wa ubani wa shilingi 700,000 kwa familia tatu zilizopatwa na msiba.
Angalau kuwapa mkono wa pole. Kilichotuleta hapa, huu msiba sio wenu hapa kijijini, huu msiba ni wetu sote ndugu zangu. Huu msiba ni wetu sote ndugu zangu, sio kwamba tumekuja hapa kwa sababu tu eti ni viongozi, hapana. Ni wakati mgumu, ni wakati mgumu ndugu zangu, kila mmoja wetu ana majonzi, lakini tufanyeje? Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, haina makosa. Ni wakati mgumu sana, lakini nawaomba muwe na subira, muwe wavumilivu na Mwenyezi Mungu awajaze nguvu. Sisi tumo ndani ya miongoni mwenu wananchi wa eneo hili.
Awali wakielezea chanzo cha tukio hilo, walimu na wanafunzi wamesema chanzo cha ajali hiyo ni mvua za manyunyu zilizoambatana na radi, wakati wanafunzi hao wakiwa kwenye michezo, ambapo walikimbilia madarasani ndipo wakakutana na mionzi ya radi na kusababisha vifo, huku wengine wakianguka kwa kupoteza fahamu.
Wale waliokuwa watazamaji, wanafunzi na wanafunzi wa shule ya msingi na wengine wakakimbia kujikinga mvua. Majority walikimbilia huko darasani. Sasa baadaye ikatokea radi. Sisi tuliendelea kucheza mechi. Mimi nilikuwa refa naendelea kuchezesha. Tulikuwa tunacheza shule, timu ya shule na timu ya kijiji ya Gomero. Kwa hiyo ikatokea radi. Baada ya dakika kama mbili, mwalimu mmoja akaja akatuambia, bwana, radi imeua watu kule, watu wameanguka.
Matukio mengine ya radi yametajwa kutokea mkoani Morogoro kwa nyakati tofauti, ambapo hadi sasa radi imesababisha vifo vya watu 8 katika matukio tofauti wilayani Morogoro tangu kuanza kwa mwaka huu. Na katika tukio jingine, wananchi wa tarafa ya Mvuha wapo kwenye majonzi baada ya mwanamke mmoja kuuawa na mamba wakati akiwa shambani kwenye shughuli zake za kawaida, na hadi sasa mwili wake haujapatikana.
Wakiwa kwenye ulinzi wa shamba lao kulinda dhidi ya wanyama wakali. Alitokea mamba na mamba akamkamata mama, baba akajitahidi kwa juhudi zote, mamba akakimbia na mama kwenye bwawa. Kwa yule mama kwa kweli hadi sasa hatujampata. Tulichokifanya kwanza, wananchi wamekwenda wamefanya juhudi kubwa, lakini wakatokea mamba wengi zaidi na viboko. Kwa hiyo tumetuma askari wa wanyama pori kusaidiana na wananchi kumtafuta yule mama na
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.